Moja ya kitu ambacho kimekuwa kikitrendi sana kwa sasa kwa watu wanaomiliki magari ni kile ambacho kinatokea kwenye exhaust za magari yao. Watu wengi wamekuwa na magari na wanasikia milio ya ajabu au gari ghafla linakuwa linakula mafuta. Basi kumbe kuna mchezo ambao watoto wa mjini wameuanzisha siku hizi. Kuna unga inadaiwa uko kwenye exhaust ya gari. Unga huo huo unatolewa na kuuzwa. Unaweza ukampa mtu gari yako labda kwa sababu umemwamini kwamba bana, chukua gari yangu nipelekee sehemu fulani garage, au unampa mtu gari yako kwa sababu tu umemzoea, ni rafiki yako, bana, chukua gari yangu endesha. Lakini yeye anachoenda kufanya na upeleka gari katika mafundi ambao wamekuwa na tabia wanautoa unga ambao uko kwenye exhaust, alafu wao wanaenda kuuza, na yeye anaopeleka gari pale, unga ukitolewa anapata hela, na kiukweli unaambiwa unauzwa bei mbaya, kwa sababu unaambiwa unauzwa 200,000, 300,000, inategemea na ukubwa wa gari yako, inategemea na gari yako ni aina gani. Kwa hiyo leo nimemtafuta mtaalamu wa masuala yanayohusiana na magari, Hasanali Sound. Yeye atatuelezea kwa kitaalam wamekuwa hawa watu wanafanya nini, na ukimpa mtu gari lako madhara yake kuhusiana na hichi kitu ni nini.
Watu wenye magari kwanza na washauri kuwa makini sana na kuachia magari yao mafundi wenye tamaa. Sio mafundi wote, ila mafundi wenye tamaa. Unajua kuna mchezo mpya sasa hivi, unajua lile chujio linalokaa ndani ya exhaust kwenda kuuza, yani wanalichukua lile wanaenda kuliuza. Sasa wanaliuza kwa faida zipi? Kuna sadikika kwamba kwenye lile chujio au kwenye lile chujio kuna madini fulani hivi ambayo yako mule kwenye chujio, ni kama unga. Ule unga bwana unauzwa bei ghali sana, watu wanauziwa kuanzia 300,000 mpaka 400,000. Utajuaje sasa kama wametoa huo unga kwenye gari lako? Cha kufanya ni wewe kuingia chini ya gari yako, angalia kwenye mtungi wa exhaust. Ukiona umekatwa na kuchomelewa, ujue ushaibiwa. Sasa dalili za chujio kutolewa, utajuaje kama lile chujio la exhaust kule limetolewa kwenye gari lako? Kwanza kabisa taa check engine inawaka, na kama tunavyofahamu na kujua kwamba taa check engine ikishawaka ni lazima ulaji wa mafuta unabadilika katika gari lako. Kama gari yako ilikuwa inakula mafuta kiwango fulani kidogo, ulaji wa mafuta unaongezeka na unakuwa mkubwa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni hasara mojawapo ambayo tunapatiwa na hawa mafundi wenye tamaa kubwa, tamaa nzito ya kuchukua kile kichujio cha kwenye exhaust. Lakini pia ulaji wa mafuta kuongezeka, hicho pia tunakifahamu. Lakini pia hicho kifaa kwenye exhaust kinaitwa catalytic converter. Sawa ndugu yangu. Kwa ndani yake kuna platinum ndio wanayoitaka. Hiyo platinum ndio madini yenyewe wanayoitaka. Sasa ndugu zangu, kuweni makini sana. Kwanza kabisa baada ya kutolewa hichi kitu, kama nilivyowaambia hapo awali, baada ya kutolewa huu unga, hata mlio wa gari unabadilika. Yaani gari linakuwa kama trekta. Sasa ndugu yangu, we gari yako ni gari ya kutembelea, private car kwa ajili ya kutembelea, alafu hiyo na mlio wa trekta, huoni kama tayari ni hasara kubwa imetokea? Lakini pia tukiachana na mlio huo, ulaji wa mafuta, yani gari inabadilisha kabisa mlio, ulaji wa mafuta, na mwisho wa siku inaweza kupelekea hata injini ya gari yako kufa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi Hasanali Sound nawashauri kuweni makini sana na kitu hicho, ili kuepukana na vitu ambavyo vinaendelea na vinavyoendelea kutokea. Tuwe makini sana na mafundi wetu wa magari wenye tamaa ambao tunaachia gari zetu. Ni hayo tu.